Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu katika Bongo Plus Updates. Jina langu ni Viga 96 Victor Madaha, that is my ID name. And of course najua unatamani sana kupata story nzuri sana, na tunafahamu wiki hii Harmonize alikuwa anasherehekea kutimiza miaka kadhaa tangu azaliwe bwana, na miongoni mwa watu ambao wamemuisha wamekuwa ni wengi sana, warembo, mabraza, watu kwenye industry, vitu vingine kaa hizo. Ni wengi sana. Ni kitu kizuri sana kwa msanii kuona unapokea feedback kwa watu ambao wanakupenda na wanajaribu kushow love. Tunafahamu siku zote bwana, kutimiza miaka kadhaa inakuwa ni jambo zuri sana katika maisha ya kila mwanadamu, na tunafahamu Harmonize mara nyingi sana sherehe zake ama anapokuwa anatimiza miaka kadhaa waga zinaenda na party, yani kuna ka event fulani hivi ambako anaalika watu wake wa karibu na vitu vingine kaa hizo, lakini mwisho wa siku baadaye baadaye ama mwishoni aga tunakuwa tunaona magift na mazawadi yanakuwa yanahusika kwa wingi. Sasa this time nimeona kama vitu vimeenda tofauti na Harmonize vile ambavyo tumemzoea, umeelewa eh? Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize siku ya jana aliweza kuposti mdinga fulani hivi mrenji ule pale, akauposti na kuandika kwamba kama kuna mtu alihisi labda sitapokea gift yoyote na vitu vingine kaa hizo, ulikuwa kama unajidanganya hivi, na akauweka ule mdinga pale bwana, umeona eh? Akausindikiza maneno fulani hivi ya vijembe, watu wakasema ehe, hii ndinga Harmonize kapewa na nani? Watu wakaanza kujiuliza hii ndinga atakuwa amempa ni nani sasa, meneja wake, ex wake Kajala ama ni nani? Maelezo yakawa ni mengi sana. Sasa wafukunuaji ama wasanuaji sasa wakazama ndichi kuweza kufahamu hii kitu imekaaje, na watu bwana wakajikuta mbona kama huu ni sishikiki kabisa yani. Baadaye Harmonize aliweza kuposti video clip ambayo humu ndani alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi na mficha, ambayo ni joint mpya ambayo ameshirikishwa na msanii ama DJ Jose, na humu ndani alikuwa anaicheza, lakini kwa nyuma ukitazama hii video hapo pembeni unamwona kuna mlembo ambaye amefichwa nyuma, yani Harmonize namficha kweli na kweli haonekani sura yake, lakini washakunaku kama ameingia ndani zaidi na kusema kwamba huyo atakuwa ni sishikiki, na akajaribu kuunganisha mawili matatu, na mimi nikasema hebu ngoja nione afu nikupe na wewe uniambie wanachokiwaza wenzetu ndio hicho hicho ambacho kipo kweli ama ni uongo. Ukitazama katika siku ya kuzaliwa kwa maana Harmonize akanatimiza miaka yake, mlembo Sishikiki aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akamtakia Harmonize maneno haya hapa, akaandika kuwa happy birthday darling, I'm writing a paragraph but you already know what my heart is speaking for you. Akaweka alama fulani hivi ya emoji ya love, akamtagi Harmonize, I guess you're no longer single and I'm proud of that. Ni kama anampongeza Harmonize kwa kutokuwa tena single baada ya kuimba imba mara kadhaa kutoa nyimbo yuko single, kusema ameachana na Kajala na vitu vingine kaa hizo, ni kama anampongeza na kumuita pia maneno kama darling na vitu vingine kaa hizo. Harmonize pia akaja akareply ile comment na kuandika kuwa love you, akaweka emoji za love, so different baddest chick in the game, welcome to my life, akaweka emoji fulani vya kucheka, Mungu huyu huyu, akaweka mikono fulani vya kushukuru Mungu, like yo I appreciate. Umeona eh? Sasa kingine ambacho nimekiona kupitia hii gari ambayo Harmonize anasema ameletewa na mtu ambaye hakumweka wala kumention katika siku hii ya kuzaliwa. Hii gari pia kupitia ukurasa wake Sishikiki pia ya Instagram aliwahi kuiposti. Umeona eh? Katika siku yake ya kuzaliwa aliposti hii picha, kwa maana hii ndinga akiwa amesimama na nini, ndinga kwa pembeni imewekwa imenakishiwa vizuri sana, ni kama gift, ushanielewa eh? Na ukienda tena pia kwa Harmonize ndinga unaona imepigwa kwa juu hivi, kamera ya juu kama drone imechukua, umeona? Ehe, imetulia. Nadhani hapa ilikuwa ni kwenye parking ya kwake Harmonize pale Umakondeni huko. Sasa umeona watu wakaanza kujiuliza mbona kaa hizi ndinga kama zinafanana hivi, au mlembo Sishikiki ameamua kuichukua gift yake na kumpelekea Harmonize. Watu wakaanza kulink up na vitu vingine kaa hizo. Sasa hebu niambie na wewe unavyoziona hizi ndinga hapa, hizi mbili, Sishikiki na Harmonize, ni kweli wanaenda? Maana nikisoma comment watu wanasema kwamba Makonde bwana anajua kuchagua na nini. Comment ni nyingi sana za kumpongeza mshikaji. Sasa hebu niambie na wewe, au tuna watu wanapongeza kitu ambacho sicho. Niambie katika sehemu ya comment unaizungumzaje hii kitu, afu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu Mtavi Galaxy 96 Victor Madaha, hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.